Wawakilishi wadi wa kaunti ya Meru hii leo wamejadili mswada mwingine wa kumbandua gavana Kawira Mwangaza kutoka ofisini. Hoja hiyo imerejea masuala iliibuliwa kwenye miswada mingine ambapo walalamishi wanasema gavana Kawira amekiuka katiba na sheria za ajira na kuajiri jamaa zake akiwemo mumewe na kutumia ofisi za gavana vibaya. Hata hivyo, wakili wa gavana huyo Elias Mutuma amemwandikia spika wa kaunti hiyo barua akimtaka kusitisha mjadala huo kutokana na agizo la mahakama lilotolewa tarehe 30 mwezi Novemba. Wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Meru Jumatano asubuhi walijadili hoja ya kumtimua gavana Kawira Mwangaza ambaye alikosa kufika katika bunge la kaunti ya Meru ili kujitetea. Kupitia wakili wake Elias Mutuma, kujadiliwa kwa mswada huo ni kukaidi agizo la mahakama na kutahujumu haki za gavana Kawira. Gavana huyo ametishia kumshtaki spika wa bunge iwapo bunge litaendelea na hoja ya kumwondoa madarakani. Kesi hiyo itataja Januari tarehe 25 mwaka 2023. Mwangaza anatuhumiwa kukiuka katiba na sheria za ajira kwa kuajiri jamaa zake akiwemo mumewe na kutumia ofisi za gavana vibaya.
She broke chapter 73 of the Constitution, Mr. Speaker. Responsibilities of leadership. This is chapter 6. Authority assigned to a state officer is a public trust to be exercised in a manner that is consistent with the purposes and objectives of the Constitution, demonstrate respect for other people. Did you see it there? It was not there. Brings honor to the nation and dignity to that office. This one is even embarrassing the office of the governor.
Mahakama ya Meru mwezi uliopita kupitia jaji Wamae Cherere ilisitisha ombi la kumbandua gavana Mwangaza ofisini ikisema kuwa hoja hiyo haikufuata utaratibu mwafaka katika kuanzisha ombi la kumtimua. Katika barua iliyotumwa kwa spika Ayub Bundi, wakili Mutuma alisema kanuni za kudumu za bunge zinakataza wawakilishi wadi kushughulikia swala lolote ambalo liko mahakamani. Wakili huyo anaongeza kuwa koti pia bado haijafafanua ikiwa kesi ya kumshtaki inaweza kuanzishwa zaidi ya mara moja wakati wa muhula wa gavana aliyechaguliwa.